Asanteni. Kabras hoye! Unaweza kunipa Wiper? Unajua Malala na Riggy G ni DCP wanasikiliza na Wiper inasema komboa Kenya. Tukisema Wiper sema komboa Kenya. Wiper. Wiper. Basi zote hawa hata nitaendelea basi. Malala komboa Kenya. Malala komboa Kenya. Riggy G komboa Kenya. Eugene Wamalwa komboa Kenya. Natembeya komboa Kenya. Matiang'i komboa Kenya. Kabras yote mko tayari kukomboa nchi yenu? Nikisema harambee mnipe one time, sio? Harambee. Yaani mnaamini. Nyinyi mnaamini Kabras? Kwanza nyinyi hapa inaitwa kambi Mwanza. Mwanza ni ango yangu. Mimi sasa sitoki hapa. Nimefika nyumbani. Ni makuzo ama sivyo? Ni makuzo wa Riggy G. Si hata ni makuzo wangu. Lakini tumekuja kwa sababu moja yenye muhimu kabisa. Nchi imeharibiwa na kikundi cha William Ruto na wale wenye maarifa alidhani anawatoa kazi, lakini aliwaletea baraka kubwa sana. Riggy G alikuwa deputy party leader wa UDA, si ni kweli? Malala alikuwa secretary general. Yani kama chama kinapoteza those two senior people, hicho ni chama tena? Hiyo ni chama ya William Ruto peke yake. Na kwa hivyo pengine atajaribu aone kama Kabras amekataa Malava, hawataki kusikia juu ya UDA, anaweza akatafuta kachama kengine. Mnanielewa? Another affiliate party. Hata akija na chama sampli gani, bora tu inanuka UDA ama Ruto, mtaiangusha. Wangapi wako tayari kuiangusha kabisa hiyo? Sababu ni nyingi pale. Mimi nilimsikiliza, sikuwa hapo. Kwa sababu mimi, mnajua mimi nilikuwa na Raila Odinga miaka 15. Mzee amenichokesha huyo. Yaani ile mambo yote mlikuwa mnaona Raila anafaulu, maandamano, nini nini, hiyo ilikuwa mimi ndio namsukuma. Lakini aliposema watoto wameuawa, anaona wameuawa. Kwanza huyu Eugene na mimi karibu tuangamie Mathare 2023, tear gas, kila kitu, 75 kama vile ameeleza wakauawa. Hata mahali ya kukutana kanisa tuzike watoto, ai serikali ya Ruto ilikataa. 2024 watoto wakasema, baba toka kwa hii kitu umetufundisha, kaa nje, kaa kando. Gen Z. Watoto hawa wakauawa 70. Mwaka huu ili at least to commemorate the first anniversary wameuawa tena 18 na mali ikaharibiwa kwa wingi. Yaani serikali ya Ruto pamoja na gavana wa Nairobi wanapanga kupatia maguni rungu, alafu hiyo guni inakuwa inasindikizwa na polisi iende iharibu mali ya watu wa Nairobi, alafu aseme ni Riggy G na Eugene na Kalonzo. Washindwe wasishindwe? Serikali gani hii badala ya kusaidia polisi wafanye kuleta kama vile tumekuwa leo, polisi walikuwa mbele yetu kwa njia ya haki, kwa njia ya hata heshima, lakini mnanunua rungu mpatie watoto kuja kupiga watoto Gen Z, washindwe wasishindwe? Na ndio sababu tunasema wao ni one term. Hata wangetushukuru Wakenya hawataki hata hiyo one term iishe, si wanataka watoke half term. Wangapi wanasema hata half term waende nyumbani, because wanaweza kujiandaa. Anaweza akajiuzulu pamoja na serikali yake, kwa sababu vile Riggy G amesema mlima amefunga na anabeba hata funguo nimeiona iko hapa kwa gari. Hawezi kukanyaga huko, hawezi kuendelea mpaka pwani. Tulienda Ukambani mpaka pwani juzi Jumapili tukiwa kwa Masai, kila mahali Wakisii ndio hao. Sasa unasimamia nchi gani na wananchi wamesema hawakutaki? Kwa hivyo lazima tutafute mikakati mingine. Mtu akishinda ndio nakuwa na vote of no confidence, ndio nasikia wakati mwingine mtu anajiuzulu.
Kwa sababu nchi haiwezi kusimamiwa na mtu mmoja. Kwa hivyo mimi nawashukuru tena, semeni one term.
One term.
One term.
Sasa tukaribishe Mheshimiwa Natembeya.